Tumekubaliana hatutaki siasa zenye hazina maendeleo. Sisi vile tunataka kusukuma maisha hapa Kirinyaga, hapa Ndia na hapa Kenya, tunataka kusukuma maisha kwa njia ya maendeleo. Tuweke siasa duni kando, tusukume maisha, watu wetu waweze kupata infrastructure yenye hali mzuri, tuweze kupata stima. Na hapa kwetu Ndia vile iko siku hizi, najua nikianza kazi hii mlinipea, tulikuwa connectivity ya electricity ilikuwa below 35%. Sasa tuko 90% huko, tunaenda kumalizia kazi ya stima. So mtu akisimama mbele yenu amwambie, oh, msianze kusikiza hivyo, msiangalie maendeleo, angalieni nini mambo ingine, mtakuwa mumepotea na mtakuwa mumepoteza nafasi ya kuinua maisha yenu. Mnataka tuinue maisha ama tupachape siasa ya duni? Mnataka tuinue maisha? So nyinyi wote mnataka tuinue maisha, hamutaki mtu anasimama mbele yenu anaanza kuambia sasa, kuanzia leo mimi ndiye mkubwa wenu, na mukielekea hii na hivi msiangalie mtu mwingine, mimi ndio mtu wa maana zaidi kabisa, hao watu wengine wote ni bure kabisa, mimi ndio niko na akili timamu, hao wengine hawana akili. Hao watu tumewaambia wao wakome, kwa sababu siasa, hakuna mtu anapeleka siasa nyumbani kwa watoto wake, hakuna mtu huwa anajiwekea ukubwa wa wananchi, ndio wanatupatia nguvu na mamlaka na heshima na uongozi wa kusukuma maisha yetu kupitia support ile tumepatiwa na serikali. Saa hii nimetoka Kagio Town. Wengi wenu mnafanya biashara hapo Kagio Town. The last time president alikuwa hapo Kagio Town, nilipanda gari yake kama hapa akiongea, nikamwambia rais, hii town yetu ya Kagio na hao watu vile walikuchagua imekaa mbaya sana, tukubalie tuweke pesa ya kutengeneza hii town. Na president akaniambia ni sawa, na akatangaza hapo, akatutengenezea hiyo, akatupea pesa ya kutengeneza hiyo barabara. Wengi wenu mumeenda hapo hiyo town, mumepata vile imekaa vizuri, na ndio tunamalizia hiyo kazi. Ya pili nikamwambia tuko na town nyingine inaitwa Sagana. Hata Sagana haijakuwa imekaa vizuri. Akatupea pesa. Saa hii kazi ya Sagana inaendelea vizuri kabisa ya kutengeneza hiyo barabara. Pia tuko na hizi barabara zote za hizi town ziko along the highway. Tukianza hapa Kiangwaci, hiyo town sasa iko na barabara kila kona. Tukienda Kibingoti, tukienda Kibirigwi, kila mahali hiyo town, hizo town zote hakuna town siku hizi iko na matope. Pia tuko na mpango ya kutengeneza na tumepewa pesa kutengeneza barabara ya kwenda kutoka pale kwa Jesi kwenda Kigogoine kutokea mpaka Kiangai, na ingine tunatengeneza ni ya kwenda Kiaragana, Kiania mpaka Kiangai, hata hiyo tunaweka rami. Na sio hizo tu, tuko na barabara mingi sana tunatengeneza zenye tunaweka maram, kwa sababu hatuna pesa ya kutosha ya kuweka rami kila mahali. Kuna barabara hizi za kuingia ndani ndani, hizo tunaweka maram kama hii hapa Kiangwaci kutokea kwa hii barabara tunaanza leo. Na hiyo kazi inawezekana kwa sababu tumeshikana na rais na tumesaidiana na yeye ndio tuweze kuinua maisha ya watu wetu hapa, na sio hapa Ndia peke yake. Ukienda pande ya Kirinyaga Central utakuta kuna barabara tunatengeneza. Last year 2023, last year but one, tulikuja na rais hapa Thiguku. Kuna hii barabara kutoka Sagana Kathaka Thiguku. 2023 November tukakuja na rais na akalaunch hiyo barabara. Within 7 months tulikuwa tumemaliza karibu kilomita 20. Na tuko na mpango wa kutengeneza Barabara zingine na kusaidia watu wetu waweze kuinua maisha yao, ndio tuweze kupata resources za kuisukuma maisha yetu.